Karibuni ndugu waandishi na wanahabari mbalimbali. Kwa jina naitwa Nasoro Hassan Nasir, ni kaimu kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba. Afisi ya ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba inawashikilia watuhumiwa wawili. Mmoja anaitwa Saidi Amur Saidi, huyu ana umri wa miaka 24, ni mwanaume huyu, mkazi wa Jojo, shehia ya Kinyikani, wilaya ya Wete, Pemba. Lakini huyu ana jina akijulikana kwa jina la umaarufu wa Mwamba. Jina lake maarufu ni Mwamba. Pia anatumia jina la utapeli. Hili jina si rasmi, ni jina la utapeli, Hamadi Mbaruk. Na mwingine ni Ali Shaibu Hamad. Ali Shaibu Hamadi mkazi wa Jojo pia shehia ya Kinyikani, wilaya Wete, mwenye umri wa miaka 26. Na yeye ana umri wa miaka 26. Wote wawili hao tunashikilia kwa makosa ya ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a, na makosa ya usafishaji wa fedha haramu kinyume na kifungu cha 49 na kushiriki kosa kinyume na kifungu cha 59. Yote hivyo ni dhidi ya sheria namba 1 ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi. Hapa maelezo ya kosa kwa ufupi, ningeomba ieleweke. Mtuhumiwa huyu mmoja kwanza, Saidi Amor Saidi Mwamba. Huyu Mwamba yeye kwa nyakati tofauti katika mwezi wa 5, wa 6 mwaka huu 2022 alijipatia fedha kwa njia za udanganyifu kwa vijana watano, na baada ya kuwadanganya kwamba atawapatia ajira katika ofisi za serikali, ofisi ya baraza la mji Chake Chake na nafasi za odali katika Wizara ya Afya na ajira zinazofanana na hayo. Lakini huyu kuna mbinu huyu Mwamba alikuwa akiitumia, ningependa pia ieleweke. Mwamba anapokutana na wale vijana watano, anasema yeye ana cheo kikubwa katika serikali, ana nyadhifa kubwa katika serikali. Hasemi cheo gani, anasema yeye ana cheo cha ngazi ya juu, kwa hiyo ana nafasi sana ya kwenda kuzungumza kwa kuwadanganya, lakini ana nafasi ya kwenda kuzungumza na mkurugenzi tume ya utumishi. Baada ya mahojiano, Mwamba huyu anasema. Sasa anapokutana na wale vijana na kuomba zile fedha, anawapatia sasa namba ya huyo mkurugenzi anayemtaja, lakini kwa kuwadanganya anawapa namba. Ile namba anayotoa ni ya kwake yeye mwenyewe, sasa si ya mkurugenzi. Ala hajuani na mkurugenzi, ala hamjui mkurugenzi. Baada ya upelelezi wetu kufanya, hamjui mkurugenzi wala hana msingi wowote na huyo mkurugenzi. Kwa hiyo ile namba ya simu anayoitoa sasa, akipigiwa na wale vijana anapokea, halafu anaikata, anasema nipo kikaoni, nitumieni message. Sasa hapo ndo anapoanza kuwalaghai wale vijana na kujipatia fedha sasa. Na jumla alizopata ni zaidi ya shilingi amepata jumla ya zaidi ya shilingi 700,000 za Kitanzania kwa vijana hao wote watano. Lakini hili halikuja rahisi. Huyu Mwamba ni mtu kidogo ni tapeli mzoefu. Sisi tulipopata taarifa baada ya ule ushirikiano wetu wananchi kwamba sasa hivi tuliwataka kwamba unapopata harufu ya rushwa njoo tupe taarifa, tushirikiane tuone jinsi gani tunakomesha mambo ya utapeli na udanganyifu. Tulipata taarifa kutoka kwa msiri, alipokuja hapa tukaandaa mtego ambao kwamba katika huo mtego sasa siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 2022 tulifanikiwa kumnasa Ali Shaibu Hamadi majira ya saa 1 asubuhi Ole Kianga Pemba. Yeye huyu ndo alikuwa akitumwa na huyo Mwamba kuja kukusanya fedha kwa hao vijana alowadanganya kwa atawapatia ajira. Kwa hivyo baada ya kuandaa mtego tukamnasa huyo. Lakini vile vile sasa huyo Mwamba Mtuhumiwa wetu namba 1 tulimkamata majira ya saa 4 siku hiyo hiyo asubuhi Darajani Unguja.
katika mchakato huo huo wa kutaka kupokea fedha kwa ajili ya kuwapatia ajira za uongo hao vijana aliwadanganya. Lakini baada ya mahojiano sasa na huyo mtuhumiwa Said Amor Said Mwamba, amekubali wazi wazi kwamba yeye kazi zake ni utapeli, na amekiri kwamba hao vijana watano hana uwezo wa kuajiri, lakini isipokuwa amefanya hivyo tu kwa kuwadanganya na kujipatia kipato kisicho na halali. Na akatuelekeza sasa mwenyewe mtuhumiwa kwamba ana nyaraka sasa alizokuwa akiwajazisha na kitu ambacho kwamba kilikuwa kinawaaminisha. Na upelelezi wetu baada ya kutuambia mwenyewe kwamba ana nyaraka, akaenda akatupeleka akatupatia nyaraka ambayo kwamba ya uongo, nyaraka feki, imeandikwa kama inavyosomeka: fomu ya mkurugenzi GSO ofisi kuu Zanzibar, fomu ya pili fomu feki pia, taarifa za kufungua akaunti PBZ. Lakini hizi zote ni nyaraka za feki, zote za feki tu. Lakini vile vile alituambia kwamba hizi anazitengeneza yeye mwenyewe kwa njia za udanganyifu, na anaziandaa kwenye karatasi na anatafuta stationery, na alitupeleka sasa Wete hapa katika wilaya yetu stationery ambayo kwamba anasema mimi napeleka na wadanganya tu kwamba mimi ni afisa, fomu yangu imeharibika niwekeeni vizuri. Na tulifanikiwa pia kushikilia laptop kwamba pia hizo nyaraka tumezikuta na tunaishikilia hapa kwa sababu za kiupelelezi hatutazionesha kwa sasa. Lakini vile vile mtuhumiwa huyu Mwamba kama anavyojinasibu alikiri, alikubali hapa baada ya kufanya mahojiano, alikubali mwenyewe kwamba ameshawatapeli siku za karibuni vijana 20, na kitu ambacho kwamba anasema bila wasiwasi wowote amewatambua kwa majina na idadi ya fedha alizowachukulia, na akatwambia ana mikataba mbalimbali ya kuwajazisha watu ya uongo ipo kwake anapokaa nyumbani kwao Kinyikani. Tukaenda sasa kufanya upekuzi, tukafanikiwa kukuta form feki iliyoandikwa fomu ya taarifa za GSO, na tukakuta vivuli mbalimbali, yani kopi zile za vitambulisho vya kumalizia masomo, vitambulisho vya ID zile kama za Mzanzibari, za Mtanzania, za wale watu ambao kwamba alitutajia mwenyewe ameshawahi kuwatapeli na kujipatia fedha. Kwa hiyo sasa viambatanisho hivyo hatutaweza kuvitoa kwa sababu za upelelezi, lakini tunavyo na vitatusaidia katika upelelezi wetu. Na vile vile hapa, kwa sababu huyu mtuhumiwa amekiri kuwatapeli watu wengi, tutumie nafasi hii sasa kwa wale wote ambao kwamba wametapeliwa na kijana huyu Said Amur Said, waje basi tushirikiane katika upelelezi. Na vile vile nitoe indhari, mtuhumiwa huyu baada ya mahojiano alisema mimi nina takriban miaka 3 nafanya kazi hii ya utapeli ya kuwaambia watu nitawaajiri kwenye nafasi za serikali, kitu ambacho kwamba alikiri hana uwezo huo na ni kosa kisheria. Lakini alisema yeye hafanyi hivi kirahisi. Akasema yeye hakamatiki, ndio kwa maana anaendelea kufanya hiyo kazi. Akasema yeye huwa anatumia mzizi maalum, mzizi huo akesha kuuchukua anaenda kuufukia kwenye kaburi la mtoto mchanga saa 6 usiku. Basi anaenda kufanya tukio, hawezi akakamatika, na yeye biashara hii ndio inomlisha. Lakini sasa mimi nitoe indhari kwamba matapeli, vitendo vya rushwa na hujuma uchumi, vitendo vya udanganyifu havilipi, waache. Sisi hakuna dawa yoyote baada ya kama huyu tapeli Mwamba alivyojiaminisha kwamba dawa hiyo itamlinda, lakini sisi tumemkamata saa 4 asubuhi mchana kweupe darajani Unguja, wakati yeye amekiri hakamatiki, lakini sisi tumemkamata kweupe na hatua stahiki za mahakama zitafata baada ya upelelezi wa jalada letu kumaliza. Wito vijana na wananchi wote hususan mkoa wa Kaskazini Pemba, tusidanganyike kirahisi. Ajira za serikali haziuzwi, na unapomtilia mtu mashaka basi kwamba anakuomba fedha kupitia ajira kitu chochote, basi uje kwenye ofisi zetu za ZAECA, tutafanya ushirikiano kama hawa wasiri walivyotupa hizi taarifa. Vile vile nitoe shukrani sana. Hapa karibuni tunapata taarifa nyingi kama tulivyoahidi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwamba taarifa zao ni za siri, na ndio zikapelekea kufanya operation ya kuandaa hii mitego ya kuwakamata hawa wote matapeli wa ajira.